Rigathi must go. Hatutaki kiongozi anaenda akieneza ukabila kwa hii nchi. Hakuna ati ukifika hata kukata national cake unaanza kusema mabarabara, miradi yote yaenda Mount Kenya. Kabila zile zingine zitapata maendeleo wapi? Makabila zile zingine, sisi tumeishi kwa baridi miaka mingi, watu wa Kambani na Wajaluo na Waluhya. Tukiwa kwa opposition tukipigania nchi, ukienda area zetu ndio ziko nyuma kimaendeleo. Enda pale Central saizi, lami inarudia kwa kitchen ya mtu ya nyumba, stima inarudia kwa jikoni. Na mtu anatuambia hapa ati mnyanyaso. Nyanyaso nini? Na mkikaa huko kwetu ushago wenye kuna mabarabara. Wa Rigathi kwenda kabisa.
Hivyo sasa.
Rigathi Gachagua must go. Hatutaki ukabila kwa hii nchi. Hii nchi kuna makabila 47 bwana. Na kila mtu anadeserve kupewa keki yake. Tunalipa ushuru sisi wote. Hawa jamaa wote hapa wanalipa ushuru. Hawa ni vijana wa watu hawana kazi hapa.
Tuko njaa, tuko njaa.
Tutapata kazi wapi bwana? Rigathi must go for the country of Kenya to prosper. Si tafadhali. Na Kalonzo Musyoka, wacha upuzi, rudi kwa Raila bwana. Kalonzo, rudi kwa Raila. Hii kitu mnakimbia kimbia unakiona ni kudanganya masufuria hapa ni uongo. Baba ndiye ataamua yule mwenye atampea sasa tiketi 27 ya presidency. Kwa sababu hiyo upuzi hatutaki. Mimi namaliza kusema hivi kama bulldozer. Vijana tuchukueni kura kwa wingi, tufuatie baba na Ruto tena 2027. Baba Ruto tano tena. Sasa hivyo ndivyo kuko.
Wewe oda bado.
Iko namna hiyo. Na huko mkunywa hiyo kikombe iko chungu namna hiyo. Sisi tumekula tianga kwa street tukipigana hapa na baba. Sasa hata nyinyi mtu wa mlima kama mtu wenu mnaona ananyanyaswa, hata nyinyi andamaneni. Fungeni maduka mkuje kwa street, hata nyinyi muandamane. Si hata saa ile nyinyi mnafinywa na baada kutumia sisi vibaya, tuende tukapewa tear gas kwa sababu yenu. Uhuru aliwaambia pale akiwa pale Sagana. Akawaambia Ruto ati oh sijui nini, mkasema mtu yenu ni Mongoroki. Sasa ndio mnaanza kusema Ruto ni mbaya. Na nyinyi mlikuwa sawa tukokera tani toka dhura Ruto. Tukokera tena toka dhura Ruto. Sasa Ruto amekuwa mbaya wapi? Sasa ni miaka 2, miaka 2 ya Ruto. Sasa hizi hata kama msichana wa mtu mimba sasa hizi miezi ni 9 kubeba mtoto. Hata sasa ni miezi 2.
Vumilia.
Ruto sasa kwa mwaka wa pili kuna miaka 3 ya kupanga nchi. Tulieni. Hata nimeona sukari ya Mumias sasa hivi. Ende kwa supermarket. Sukari ya Mumias sasa hivi imeanza kuingia factory inafanya kazi sasa hizi. Kata si Ruto na baba. Leo hii mafuta imeshuka leo. Mafuta ya gari ya petroli na diesel imeshuka chini leo. Bwana mnataka maendeleo gani ingine hiyo bwana? Bwana tulieni bwana, mfanye ile kitu bwana.
Asante bulldozer. Asante bulldozer.
Mimi nataka kusema kuna baadhi ya vijana hapa, kuna baadhi ya vijana nikiongea kikukasirisha meza wembe, wamelipwa pesa kidogo, wanakuja Jacaranda kuombea ongea mbaya kuhusu Raila. Ni sawa tu, Raila ameshinda baba zenyu. Hata mkiongea kuhusu baba yako ni failure, unakuja kupigana na mtu successful, you are an idiot. Unajua nasema hivyo kwa nini? Wewe wachana na jina ya Raila venye uliachana na matiti ya mama yako. Raila ameshinda baba yako, na kama hajashinda baba yako, kuna mtu baba yako ni rika ya Raila ama ni ametangulia Raila na miaka, hakuna chenye amefanya hata kwa kijiji, hajawahi chaguliwa hata akaanguka kitu ya kibebe.
Anani order.
Usiongee nikiongea,
We nani?
eh? Utatandika nani? Chukua mic. Chukua mic.
Za kimbikimbi unataka kugongana huu kimbikimbi ya.
We nani?
Order, order, chukua microphone.
Sasa atagongana kila mtu hapa.
Hii kama unaweza nyoma
Oh, jamaa. Ai.
wewe.
Uza kimbikimbi ndio ujue.
Usiniambie mimi.
Ah, bana, kimbikimbi kwa no. Hamwezi sema hivyo. Huyu jamaa ndio mbaya.
Huwezi nipo.
Bwana atanipiga, apige kila mtu hapa basi.
Nimalize. Uko sawa? Sawa. Yako sawa?
No, hizo hii ni comedy analeta hapa.
Yamekosa? Sawa.
Ni comedy.
Kitu ya kwanza, huyo mwenye nimesukuma singo yake, yeye ndiye amekuja na pesa kagawa vijana hapa. Baada ya hapa namshughulikia. Ya pili,
Kimbikimbi.
mimi ninaonya kila mwanabunge wa Jacaranda, ukitaka kutrend na jina ya Raila, tunatusi Raila, future yako ni giza mbele ya Mungu. Angalia watu wenye wahi kukua wakitusi Raila, wacha kuangalia handout yenye unakula saa hii, angalia future yako.
Sasa tunyanyase tu.
Anyanyaze mamako.
Idiot. Mago tango mawuoyo go. Nonsense. You must respect Raila Odinga. Ya pili, story ya Adani inaongelewa hapa. Unajua Adani kuna vitu mingi zimejificha hapo ndani. Ndio maana inaitwa Adani, kumaanisha ni ya ndani. Kuna vitu Adani inaitwa underwear. Na nyinyi pia mko unaware, hamwezi jua. Wacheni Raila atetee Adani. Sababu gani? Raila akisimama hapo Adani haitakuwa na corruption.
Sauti ndogo kama ni mtoto huyu.
Ya mwisho, kama kuna mtu yeyote Rigathi Gachagua alikosea Kenya hii, tafadhali mumsamehe. Bibi, kama ungekuwa kila mtu anakosana na bibi anafukuza, hata sisi hatungekuwa na mababa. Ni ukweli. Mtu asilaumu watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wanawacha kijana yao. Hapana. Sisi kama watu wa Mount Kenya tuko nyuma ya Gachagua, tunamuombea.
Wewe ni mtu wa Mount Kenya.
Wewe, kwani mimi ni Mluya? Mimi ni Mluya. Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mluya.
Hapana.
Sisi hatutaki nemo mono mono.
Oroa tu.
Sisi tunaomba hii Kenya, vijana ni future, vijana ni kila kitu.
Utakuwa comedian kweli.
Generation ya wazee wenye walikuwa wanatenganisha watu kwa msingi ya kikabila imepita.
Eh, eh.
Saa hii ni sisi vijana kushikana na kufanya kazi ya mwisho.
Mm.
Kama wewe ni Gen Z unatumika kupinga Raila Odinga ama kupinga serikali ama Kenya, endeni mwanze nchi inaitwa Gen Z.
Mm.
You know why? You know why? You know why? You know why?
Eh, you don't know.
Mumechukua Morara Kebaso, mnamdanganya kijana mdogo, mnadanganya Morara Kebaso, oh, you are our president, utapiga matako yake. Anakuwa president wa nani?
Si wa Gen Z.
Gen Z ni nchi gani?
Uganda.
Gen Z ni chama gani?
Uganda.
I'm talking on behalf of Gen Z.
Watakusalimia.
Nimezoea, nimesalimiwa mara mingi.
Sasa hatutakusalimia simu.
Naongea on behalf of Kenya.
Hatutakusalimia simu.
Jezi ni mbaya.
Achana na yeye.
Ninaongea on behalf of Kenya. Gen Z mnafanya kazi mzuri, lakini wenye mnachagua kama viongozi wanawasaliti.
Eh, hapo sasa ndio umeongea.
Sababu gani? Morara Kebaso anajiita Gen Z, anakuwa funded. Nani huyu anaitwa Samuel anajifanya Gen Z, anafundiwa. Unaona? Na nyinyi Gen Z, kuna Gen Z wenye ni genuine. Gen Z sio wote wabaya, kuna Gen Z wenye ni genuine, wenye ni true patriotic, patriot.
Oi.
Shakira, Kagikuyu, tuko watu wengi.
Kama kina Shakira, Kagikuyu, wako watu wengi. Na hao wamejitolea nje kutetea Kenya. Si sababu wanapewa kitu, si sababu wanasukumwa, si sababu wanapewa nini.
Hmm?
We want true patriot.
Simu yangu ni ya mkopo imefungwa.
Kama wewe ni manual ama millennial, ujoin Gen Z, tutetee nchi. Lakini maandamano hakuna Kenya hii saa hii.
Lakini niko na support.
Asanteni sana.
Niko na number 4.